Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back. Karibuni tena Ruhys Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni jeera rice ama wali wa uzile. Kwa hiyo kama utapenda kujifunza kupika huu wali wa uzile ama jeera rice, basi tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu na usikilize kwa makini step zote ambazo nitakazopita kupika huu wali. Na kama bado utakuwa hujasubscribe katika channel yangu, hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili upate taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Pia naomba ulike video yangu na ushare na wengine. Kama utapenda kujifunza hiyo sauce ama huo mchuzi ambao naweka hapo kwenye sahani yangu pamoja kula na hiyo jeera rice, basi unaweza ukaingia kwenye description na ukagusa hiyo link ya Szechuan Chicken ili uweze kujifunza kupika hii Szechuan Chicken. Kwenye resipi yetu ama mapishi yetu ya jeera rice tutahitaji samli ambayo nimetumia vijiko vikubwa viwili. Nimetumia uzile vijiko vikubwa viwili vya chakula na chumvi nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Hii hapa ni carrot ambayo nimeimenya na kuikata vipande vidogo vidogo. Hii sio lazima ila itapendeza na kuleta mwonekano mzuri kwenye pishi letu la jeera rice. Na hapa nina kotmiri ambayo nimeikata vipande vidogo vidogo. Na hii pia sio lazima ila pia italeta harufu nzuri na kupendezesha wali wetu wa uzile. Nimetumia mchele wa basmati ambao nimetumia vikombe vitatu. Nimeukosha kwa maji masafi na kuroanisha kwa muda wa nusu saa mpaka umeroana vizuri. Weka sufuria lako na uweke samli. Unaweza ukatumia mafuta ila ukitumia samli italeta harufu nzuri kwenye wali wako. Kwa hiyo pendelea kutumia samli na utaiwacha samli yako kidogo iyayuke na utaweka uzile na kukaanga kwa sekunde kidogo. Usiukange sana uzile wako, ukange kidogo kwa kutumia moto wa kiasi, na utaweka karoti zako na kuzichanganya pamoja na uzile wako. Kwa hiyo utapika karoti zako pamoja na uzile kwa moto wa kiasi mpaka pale utapoona karoti zako kidogo zimeiva, na utaongeza maji vikombe vitatu na nusu. Hapa unaweza ukaweka maji ya moto ama unaweza ukatumia maji ya kawaida. Mimi nimeweka maji ya kawaida na nikaweka chumvi kwenye mchanganyiko wangu wa maji na nikakoroga vizuri ili kusaidia chumvi iweze kuyayuka. Nikafunika maji yangu na nikayawacha mpaka yachemke vizuri. Kwa hiyo hapo tayari maji yangu yamechemka na vitu vyote vinachemka hapo. Nikaanza kuweka mchele wangu kwenye mchanganyiko wangu wa maji na nitaukoroga kidogo ili kuweka sawa na kufunika ili uweze kujipika vizuri. Wakati unapika wali basi usikoroge kila wakati, unaweza ukavunja au ukaharibu mchele wako na wali wako utakuwa hauna muonekano mzuri. Kwa hiyo ukiweka mchele wako kwenye maji hakikisha unakoroga kidogo na kufunika na kuacha ujipike wenyewe kidogo kidogo mpaka pale maji yatapokauka. Unaweza kuangalia wali wako kwa kufunua tu na kuangalia kama unachemka ama bado. Kwa hiyo utakuwa unaangalia hivyo wali wako, lakini usipendelee kuweka mwiko kila wakati, wali wako utauharibu. Kwa hiyo utaendelea kupika kama hivyo nilivyokufahamisha mpaka wali wako ukauke vizuri. Na hapo utaweka majani ya kotmiri na kuchanganya wali wako, na utaweka vizuri ama utaupambia wali wako na utaufunika ili uweze kukauka. Utabakisha majani kidogo ya kotmiri kama utapenda kupamba wali wako kwa juu.
Hapa unaweza ukaufunika wali wako na ukauacha kwa moto mdogo sana ili ukauke, ama unaweza ukauweka kwenye oven ili ukauke pia. Kwa hiyo step yoyote ambayo itakuwa ni urahisi kwako unaweza ukafanya kukausha wali wako. Na hapa ndo itakuwa mwisho wa pishi letu la jeera rice. I hope mumeipenda na mutajaribu. Kwa hiyo kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hili pishi letu la leo, tafadhali usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Pia kama bado huja subscribe katika channel yangu au ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili uwe wa mwanzo kupata taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Pia naomba ulike video zangu na ushare na wengine. Asanteni sana kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa resipi hii yetu ya leo ya jeera rice, na tutaonana tena na pishi jingine hivi karibuni.